ZAN TV TZ Online. Elimika kupitia habari, matukio, makala na mijadala mbalimbali. Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Ayoub Mohammed Mahmoud anasema hatua jumuiya za wanasheria wanawake ZAFELA kuanzisha mradi wa kuwawezesha wanajamii juu ya kupambana na udhalilishaji kwa wanawake na watoto itasaidia kuepusha migogoro ya kijamii ambayo pia ikiachiwa inaweza kuleta uvunjifu wa amani. Akizindua mradi huu visiwani Zanzibar, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja ameitaka jamii kutumia vyema fursa hizo ili kutokomeza vitendo hivyo vinavyoleta aibu nchini sambamba na kutengeneza migogoro baina ya familia ambayo haina mwisho mwema. Hivyo uwepo wa taasisi za kijamii zinazopambana na hali hizo ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za serikali za kuimarisha ustawi wa jamii.
Sehemu hiyo ya jamii mlioigusa, sio tu mumeisaidia hiyo jamii, lakini pia mumeisaidia serikali kupunguza migogoro ya kijamii katika nchi yetu. Na kupunguza kwa migogoro hiyo ya kijamii katika nchi yetu inatusaidia pia vile vile kupunguza changamoto za kiusalama ndani ya nchi yetu.
Mkuu wa wilaya ya Kati Unguja Hamida Musa anaona hatua hiyo ya jumuiya ya wanasheria wanawake ni ya kuungwa mkono na ni hatua njema ya kusaidia serikali, kwani vitendo vya udhalilishaji bado vinaripotiwa katika wilaya ya Kati.
Ni miongoni mwa wilaya ambazo bado taarifa zinatolewa za kuwepo kwa vitendo vya udhalilishaji, lakini kwa pamoja kupitia wasaidizi wa sheria ambao wapo katika sheria zetu zote wamekuwa wakipewa msaada na ZAFELA ili nao waweze kuwasaidia wananchi kuweza kubainisha wale ambao wanashiriki katika matendo ya udhalilishaji. Lakini kwa kiasi kikubwa ZAFELA wametusaidia kupambana na viashiria vya udhalilishaji.
Jamila Mahmoud ni mkurugenzi wa jumuiya ya wanasheria wanawake, anaeleza mradi wa kupambana na vitendo vya udhalilishaji kwa kuwajengea uwezo wanawake katika mkoa wa Mjini Magharibi na mkoa wa Kusini Unguja kupitia sheria teule ambazo kwa mujibu wa jumuiya hizo hazijafikiwa na kuendelea kwa vitendo vya udhalilishaji.
Tumewasaidia wanawake wengi, tumewasaidia watoto wengi, tumekuwa tunatoa msaada kwa wanawake ambao wanapata matatizo ya kindoa. Tumekuwa tunafanya usuluhishi, tunawarejesha wengine kwa waume zao, kuna wengine wanakuwa hawapati huduma, tunawasaidia wanapata huduma. Lakini mbali ya hayo, tumekuwa tukifanya masuala mazima ya kupitia sheria na kuishauri serikali kufanya marekebisho.
Mradi huu unaofadhiliwa na The Foundation for Civil Society umetengewa kiasi cha shilingi milioni 240 unaotegemewa kudumu kwa miaka miwili. Hantiki Suleiman, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.